Friday watazamaji, na karibuni hapa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule upande wa Mulembe Nation siku chache baada ya Edwin Sifuna kukamilisha ziara zake za Linda Mwananchi Rallies, ziara zake za homecoming na kukaribishwa kutawazwa kama kingpin wa Mulembe Nation. Kabla sija kufahamisha kwa kiundani watazamaji wangu vile hali ilivyo pale ground, vile ambavyo wale ambao walikuwa wanamdharau Edwin Sifuna na kumnenea vibaya sasa wameanza kufurushwa, wameanza kukua heckled kiwango ya kwamba wanakuja kusaidiwa na maofisa wa polisi. Kwanza kabisa na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, ground mambo yameanza kubadilika, ground imeanza kushift, na wale ambao walidhani ya kwamba watamnyamazisha Edwin Sifuna kule upande wa Mulembe Nation, sasa aibu ni kwao, kwa sababu wananchi wameamua kwamba wao ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna, na hakuna mtu ambaye atawatoa hapo. Hata utumie pesa ama utumie nini, hakuna vile ambavyo utaweza kuwa convince our supporters wa Edwin Sifuna waachane na timu ya Linda Mwananchi. Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili, ni mmoja ya viongozi ambao wamekuwa wakimkashifu Edwin Sifuna, wamekuwa hawaelewani na Edwin Sifuna, na sasa kipindi chake kimefika. Tunapoelekea kwenye huo uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, wao at the end of the day it is either wafanye kazi na Edwin Sifuna ama wakose kura, kwa sababu Mulembe Nation imeamua kingpin wao ni Edwin Sifuna, sio mwingine. Kingpin wao tunapoelekea pale mwaka wa 2027 atakuwa ni Edwin Sifuna. Hapo jana katika ziara zake na maendeleo, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, kama vile ambavyo mnajua, katika siasa zake amekuwa akitumia pesa sana, anawatupia wananchi pesa, anawapatia handouts, lakini sasa kipindi cha handouts kimefika mwisho, na jana ndio nimekuja kuamini kweli hawa wananchi hawajakuwa wakimfuata Didmus Barasa kwa sababu wanampenda, hawajakuwa wakimfuata eti kwa sababu wanataka kusikia ajenda za UDA ama wanataka kusikiza sera za serikali ya Kenya Kwanza. La hasha, kile ambacho kinawaunganisha na huyu kiongozi ama mbunge wa Kimilili Didmus Barasa ni pesa tu peke yake. Ule umati ambao umekuwa ukiuona ukiandamana na Didmus Barasa ni umati wa kupangwa, huo ni umati wa kufanyiwa mobilization, kwa sababu wanajua huyu kiongozi ni wa kupeana pesa, ni wa kutupia wananchi pesa, ni wa kupeana handouts. So ndio unaona wafuasi wanakuwa wengi, lakini ile siku hizo pesa zitakosekana, ndio utajua kwa kweli ground imeshift and nobody cares about Didmus Barasa, nobody cares about UDA leaders. Mambo nakwambia watazamaji wangu kwa ground sasa hivi ni tofauti sana, na sijui ni strategy gani ambayo hawa viongozi wataitumia ili waweze kushinda mioyo ya wananchi, kwa sababu endapo tu wataendelea kukaa kwa hiyo serikali ya Kenya Kwanza, endapo wataendelea kusupport UDA, basi 2027 wajue na wao watakuwa wamejikatia tiketi ya kwenda nyumbani. Serikali ambayo inaendelea kukataliwa na wananchi, serikali ambayo viongozi wake wanaonekana kama ni wasaliti, serikali ambayo wananchi hawataki kuichagua 2027, ndio bado viongozi wengine wanaendelea kuishikilia sasa hivi. They should read the signs mapema kabla mambo hayajaweza kuharibika, kwa sababu nimewaelezea kwamba tunapoelekea mwaka wa 2027 it's either watu wa Mulembe Nation wakubali kufanya kazi na Edwin Sifuna ama mambo yao ya kuisha hivyo. Yaani hakuna kingpin mwingine sasa hivi pale Mlima Kenya, tayari ground yenyewe ili decide without any mobilization, bila mtu kupewa hata shilingi moja ama kurushiwa pesa kwenye mikutano ya kisiasa kama vile ambavyo viongozi wengine wanatumia pesa wanarusha, alafu bado wako na nguvu ya kuanza kuzungumza kuhusiana na Edwin Sifuna. Hapo hapo ndio wananchi they draw the line. Wewe piga siasa zako, uza sera zako, but don't cross the line. Uanze kuzungumzia kuhusiana na kingpin wao, uanze kuzungumzia na Edwin Sifuna. Hapo jana maofisa wa polisi walimuokoa Didmus Barasa baada ya wananchi kuanza kumtupia mawe, wakaanza kumheckle, wakaanza kumfukuza kutoka kwenye mkutano ambao yeye mwenyewe alikuwa ameuandaa. Na chanzo cha huu mkutano kuanza kuvurugika inasemekana ni kwamba hakukuwa na pesa kama vile ambavyo alikuwa amewaahidi.
Kipindi hiki alikuja, pesa zikakataa kutosha na wananchi wakaanza kuzidemand kwa lazima. So unaona watazamaji wangu, effect za kuleta ile umati ambao wewe umefanya kumobilize, sio ule organic, sio umati ambao ni organic umejitokeza kwa hiari yao kuja kukupokelea ama kusikiza kutoka kwako. Hapana, ni umati ambao ulikuja pale ukijua at the end of the day sisi tutaenda nyumbani na 200, tutaenda na 500, tutaenda na 1000. Sasa hapo jana hizo pesa zilikosekana, na hapo ndio Didmus Barasa alijua the true colors ya watu ambao anawaongoza. Kama sio pesa, urafiki wake na hawa watu in fact ni pesa tu. If there is no money, there is no friendship. Ground utaona vile ambavyo itabadilika. Kama hapo jana dakika ya mwisho akakuwa heckled, akafurushwa, akapigwa mawe, maofisa wake wa kumlinda wakaanza kufyatua marisasi hewani ili tu kuhakikisha kwamba kuna utulivu na njia inapatikana ili yeye aweze kutoka kwenye ile eneo. Wananchi walikuwa wamekasirika, wakaanza kupiga gari lake mawe mpaka zile sound system zikaanza kupigwa mawe. Maofisa wa polisi wote plus Didmus Barasa wote wakafukuzwa, wakaondolewa kule maeneo ya Kimilili. Ni aibu kubwa watazamaji wangu, hata kama maeneo mengine hautakikani, ni vizuri ukae vizuri na watu wa kwako. Why are you using handouts ili ufikie moyo ama ile kura ya mtu wa kwako nyumbani? Mbona unatumia pesa? Mbona usitumie maendeleo? Mbona usitumie agenda ambazo wananchi wanaona kweli zitafanya kazi kuliko zile fake promises za kila uchao, alafu ground unaona ya kwamba hakuna lolote ambalo linafanyika. Hebu jionee vile hali ilikuwa hapo jana, mtazamaji wangu, ambapo Didmus Barasa kwa kweli alikumbana na kipindi kigumu pamoja na maofisa wa polisi na walinzi wake ambao walikuwa wanakabiliana na hawa wananchi ambao walikuwa wameanza kuzua fujo, walikuwa wameanza kuzua ghasia na wakaanza kuimba wakisema sisi ndio Sifuna, mambo ni one term. Hapo kwa ground mambo ni one term. Kabla sija kuiki video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Alafu ananyima wanaume pesa. Unaona mawe imeanza.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana, na hii ni picha tu ya mambo ambayo tutakuwa tunayashuhudia tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Kama wewe uliwazoesha wapigaji kura wako kuwapatia pesa, jiandae kuwapatia pesa mpaka the last minute, mpaka siku ya kupiga kura, kwa sababu ile siku hizi pesa zitakosekana, hivi ndiyo mambo yatakuwa. Hebu watest hawa supporters wako kama wewe ni kiongozi. Je, is this crowd organic ama ni crowd ambayo inakuja kwa sababu niko na pesa? Try that, alafu ndio utajua kama kweli uko na kura ama hauna kura, kwa sababu mambo ambayo yalifanyika kule Ol Kalou, mambo ambayo yalifanyika kule upande wa Kimilili na maeneo mengine ambayo yamekuwa yakifanyika, viongozi wa UDA wanakuwa heckled, ni ishara kabisa wananchi hawako interested na pesa, kwa sababu mbona pesa zikikosekana wanaanza kuwaheko au viongozi wanaanza kuwafukuza. Timu ya Linda Mwananchi bila hata pesa haikumbani na mambo kama haya, na kama kuna watu ambao wanaingilia na kuleta fujo kwenye mikutano za Linda Mwananchi, hao ni goons. Hao ni watu ambao wametumwa na wapinzani wa Edwin Sifuna, wamelipwa kitu kidogo kuja kuvuruga mkutano, lakini ile organic crowd ya Sifuna hakuna siku utaona iko na fujo. In fact, kama kuna crowd ambayo inakuwaga organized, inakuanga peaceful, ni ya Edwin Sifuna. Na No matter how large they are, no matter how crowded they are, bado unaona ya kwamba wako pamoja na Edwin Sifuna bila hata kuwapatia chochote. Sifuna hahitaji kupeana handouts, Sifuna hahitaji kupeana pesa kwa sababu yeye amecreate trust yake kwa wananchi. Yeye wananchi wanamwamini, hajawahi kuwasaliti. Hata wakati viongozi wengine wa ODM waliingia kwa broad based government na wakakwamilia huko, yeye alijisacrifice mpaka nafasi yake ya SG ikaenda. Sio hiyo peke yake, nafasi ambazo alikuwa anazishikilia kule kwenye bunge la Senate pia hizo nafasi zikaenda. Hiyo yote ni kwa sababu ya kusimama na wananchi. Ni kiongozi mwingine mgani ambaye watazamaji wangu anaweza kupitia masaibu kama haya isipokuwa Edwin Sifuna? Sasa ni lipi lingine gani ambalo mnataka Edwin Sifuna awafanyie wananchi? Kwa sababu kama anaweza kuondolewa kwa ODM kwa sababu ya kusimama na mwananchi, kusimama na ukweli, anaweza kuondolewa katika nafasi zake kule upande wa Senate kwa sababu ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Kweli unaona wananchi wanaweza kosa kumwamini? Haiwezekani. Huyu ni kiongozi ambaye amesimama na wananchi siku zote, na ndio unaona wananchi they need nothing from Sifuna. All they need is to take him to State House. Hata kama atakuwa naibu wa rais, wanataka kumpeleka huko. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi kuhusiana vile ambavyo siasa sasa hivi zimeanza kubadilika kweli. Siasa za handouts zinaweza zikipitwa na wakati. If the crowd is not organic, if the voters are not organic, then wewe mambo yako yatakuwa ni kwisha pale mwaka wa 2027. Wewe mtazamaji wangu unaona kweli hizi siasa za handouts zitamuokoa kiongozi yoyote? Siasa za pesa kweli zinaweza kuja kumpatia mwanasiasa yote kura pale mwaka wa 2027? Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.